Wakati dunia ikiwa kwenye simanzi na majonzi ya kifo cha Kobe Bryant, alikuwa mchezaji wa LA Lakers, timu inayoshiriki ligi ya NBA pale nchini Marekani. E bana, taarifa right now kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa CEO wa Konde Gang Harmonize_TZ. Mshikaji ametangaza rasmi kuachia kazi mpya ya sanaa Jumamosi ya wiki hii. Taarifa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameutangazia umma mara baada ya kuchapisha na kuweka video fupi na kuandika kwa maneno yafuatayo: "Verified, no more music, movie only", akaweka emoji, then akasema Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020, yani tukitoka Mwembe Yanga tu saa 2 usiku, tell them Jeshi he is coming to, akaweka emoji ya love. Bado haijajulikana rasmi ni kazi gani hiyo mpya itakayokuja kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ama ni filamu. Hii ni taarifa ambayo kama nakwenda kuconnect dot kuhusiana na fans ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi Harmonize kutokana na video hiyo ya wimbo mpya, ama itakuwa ni aje. Lakini taarifa ambazo kama zinatengeneza quotations za kitofauti zaidi kwa mashabiki zake, kwa maana ya Harmonize is like kama ametangaza kuhamia kwenye filamu hivi, kwa namna ambavyo ukitafsiri pia sehemu ya kila ambacho amekichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwa wewe mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kupitia kwenye YouTube channel. Though tunafahamu pia tarehe 1 na tarehe 2 Harmonize atakuwa viwanja vya Mwembe Yanga pale jiji la lawama la Dar es Salaam kwenye Jipoze Concert, na orodha ilikuwa ni ndefu sana ya sehemu ya artist ambao watakuwepo katika Jipoze Concert, akiwemo pia Barnaba Boy Classic, Juma Nature, lakini pia kama unakumbuka zile story za Harmonize kumposti Chidi Benz kama sehemu ya wasanii ambao watakuwepo kwenye show, lakini kukawa zuka taarifa nyingi sana zikizungumza kuhusiana na Chidi Benz kumind Harmonize mara baada ya kuweza kuchapisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram akisema kwamba taarifa ya Harmonize kuchapisha kuwa Chidi Benz atakuwa ni miongoni mwa washikaji ambao watashiriki katika Jipoze Concert ambayo inashikiliwa pia na yeye kama Harmonize kwa sababu ni balozi wa kinywaji cha Sayona. Kulikuwa hakuna mazungumzo yoyote ya kimkataba baina ya Harmonize pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa Chidi Benz La Familia Ilala Bongo Dar es Salaam, na that's pin code ikasababisha pia Harmonize kwenda kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuiondoa ile post ambayo alikuwa ameichapisha mwanzoni ikimtambulisha Chidi Benz Konki kama ni miongoni mwa washikaji ambao watakuwepo pia kwenye performance kubwa zaidi ya Jipoze Concert ya tarehe 1 na tarehe 2 ya mwezi Februari mwaka wa 2020. By the way, hii ni tag nyingine kubwa sana ya yeye kuhamia kwenye filamu kwa Harmonize. It's like kama Harmonize ana talanta zaidi ya moja. Kama unakumbuka pia alishawahi kukiri pia kwenye baadhi ya media kuwa mwanzoni kabisa ndoto zake zilikuwa ni moja kati ya washikaji ambao anatarajia kuja baadaye kuja kuwa kama wachezaji, lakini kwa bahati mbaya ndoto hazikuweza kuwa, akadondokea kwenye eneo la muziki wa Bongo Flava na sasa hivi anatajwa kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na amechukua jina kubwa sana katika sehemu hiyo, katika kile ambacho anaendelea kukifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. And back on the net, ukipita kwenye Instagram account ya H Baba, msanii ambaye anatajwa kuwa ni supporters wa karibu sana nowadays kwa Harmonize, amekuwa anaposti some videos, na kama unakumbuka pia alitutaarifu mapema mwaka 2020 ujio wa kazi ya sanaa ambayo itakuwa imemshirikisha H Baba akiwa na Harmonize, Konde Boy katika sehemu ya kazi yake ya sanaa ambayo yeye amekuwa anaendelea kuifanya. Na ukipita kwenye Instagram account ya H Baba kuna taarifa pia mbalimbali za video fupi fupi ambazo zinaonekana zikitoa ishara kuwa hiyo itakuwa ni sehemu ya kazi mpya ya sanaa kati ya Harmonize pamoja na H Baba. Na though kuna comment moja nimeikuta kwa Instagram account ya Harmonize kwenda kwa H Baba, is like kama Harmonize anakuwa impressed pia na kile ambacho anaendelea kukifanya H Baba mara baada ya kuwa anachapisha some videos zikionyesha kuhusiana na ubora wa kazi ambayo wao wameplan kuweza kuiachia. Haijajulikana ni lini hiyo kazi itakwenda kuachiwa baina yake yeye pamoja na mshikaji wa kuitwa H Baba. Yes, H Baba kwenye Instagram account yake kuna post ambayo imeichapisha, anasema asante Mungu kwa kunijalia kipaji cha ziada zaidi. Akawa anataka kama tukutane Mbeya. Anasema of course tukutane Mwembe Yanga tarehe 1 mwezi wa pili mwaka wa 2020, tusalimiane kidogo, matizi akiendelea. King H Baba, one of the best.
Wasanii ambao wanataja kuwa na kiuno fulani hivi chenye kiwango cha juu kabisa kutokea era code ya Bongo Tanzania. Na hii ni tag nyingine ya kizazi kabisa kutokea kwa H Baba, na Harmonize akaja kwenye comment section akasema, mzee utawaua, angalia usije ukawaua, akiwa anamaanisha kwamba sehemu ya watu ambao pengine walikuwa wanaonekana kuweza kumdisa H Baba kutokana na jambo la karibu ambalo linazungumzwa sasa hivi. Unajua kuna video juzi kati hapa ambayo H Baba aliweka kwenye Instagram account yake akizungumza kuhusiana na kuonekana kama kumdisi Konki Master Dudu Baya, na kutokana na sehemu ya reaction ambazo zimeendelea kuwepo zikizungumza moja kwa moja baina ya watu wawili. Konde akiwa upande wa H Baba na Dudu Baya akitaja kuwa upande wa WCB, though tunajua pia kumekuwepo na tofauti za kibiashara tangu kuondoka kwa Harmonize kutokea kwenye records label ya WCB, na ndio maana H Baba anatumia nafasi kuweza kuvuta upande wake kwa ajili ya kumweza kumweka salama Harmonize. Wakati huo pia Dudu Baya naye anatumia upande wake kwa ajili ya kuweza kutengeneza setting ili kuweza kumweka pazuri. Namzungumzia star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Diamond Platnumz. Kwako hii comment au hii tag, kwa mujibu wa kile ambacho amekichapisha Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, unaamini kwamba inaweza ikawa ni nafasi nyingine ya Harmonize kuhamia kwenye filamu ama inapaswa kutafsiriwa vipi kwa mujibu wa sehemu ya kile ambacho yeye amekizungumza hicho? By the way, wakazi wa Mwanza, Kagera, kule Bukoba wanapaswa kujiandaa pia na kuweza kumpokea Konde Boy kama ambavyo ameweza kututaarifu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuweza kutengeneza hiyo official tag ya Februari Moko ya mwaka wa 2020. Yo, mimi naitwa Mpapuki.